Sababu tatu zinazopelekea mtu kushindwa kuanzisha biashara. Hello fans, kwa majina naitwa Jacqueline Ruwaichi, mfanyabiashara, mkufunzi wa masuala mbalimbali yanayohusiana na biashara. Leo ninapenda kuongelea mambo matatu au sababu tatu zinazopelekea mtu kushindwa kuanzisha biashara yake. Ni kitu gani? Ziko sababu nyingi sana zinazopelekea mtu kushindwa kuanzisha jambo jipya au kufanya jambo la tofauti. Na nitaenda kuongelea mambo matatu ambayo yanakuwa ni kizuizi kikubwa sana mtu kupiga step au kuchukua hatua ya mafanikio yake. Sababu namba 1 ni woga. Wengi tumejawa na hofu, tumekuwa na woga wa kupita maelezo. Woga huu unapelekea kuogopa hata zile ndoto zetu au malengo yetu tuliokuwa tunatamani kuyafikia. Ni kwamba unapohofu, unapokuwa na woga wa kuanzisha kitu kipya, hakuna atakayeweza kukufanikishia hilo. Ni wewe na ni wewe mwenyewe. Unaweza kuwa na hofu ya kuonekanika kwamba nitaonekana, yani jamii itanichukuliaje kwa hii biashara ninayotaka kufungua. Wengi wana ile kuamini kwamba lazima uwe na kitu ambacho, yani kama ni biashara basi wewe ni biashara kubwa. Yani hujiamini hata kwa hicho kidogo ambacho unaweza kukianzisha kikakufikisha mbali. Ama ukaogopeshwa labda na nature, asili ya biashara yenyewe. Yaani unajenga vizuizi vingi kabla ya jambo lenyewe hujalianza. Heri ulianze hivyo vizuizi uvikute mbele ya safari, lakini unaviwekea vizuizi kabla safari haijaanza. Kwa kuhofu utaonekanaje, kwa kuhofu mtaji ambao utakuwa umeanza nao, aidha kupotea au kuteketea au kudhulumiwa. Yaani kunakuwa na mawazo mengi mengi kiasi kwamba inapelekea unaendelea kuwa stagnant. Huna udhubutu wa kutoka hapo ulipo, huna ujasiri wa kutoka hapo ulipo, huna ujasiri wa kufika katika malengo ama ndoto ambayo unatamani kufikia.